Ndio, tumerejea tena, tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Wananchi wako na mwendelezo wa show yao. Show ya sasa hivi ni kivumbi na jasho. Leo leo ndio leo, leo kivumbi na jasho.
Ndio ile wanasema kivumbi na jasho.
Yeah. Yaani ni show ya wanaume kweli kweli, kivumbi na jasho kwa Mkapa siku ya Jumapili.
Ya, ni kweli.
Wewe sio mzalendo bwana, na maana hujasikia hii eh.
Ah ah. Hapana bwana, si nimesikia, sio mbona unasikia nakwambia kivumbi na jasho.
Ndio bwana, kuelekea kwenye hii show ya kivumbi na jasho, mzee wa data, nataka tutazame sasa mastraika wa kutumainiwa nyota wawili hapa.
Ya. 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 Ya.
Kidogo nataka ni kulimit mzee, usiende mbali, najua ukianza utaenda mbali zaidi.
Ya.
Nataka Rivers mmoja, Yanga Afrika mmoja.
Ehe.
Yes, nataka mastraika ambao wakiachwa wanaweza kuleta madhara katika lango la timu pinzani.
Wamefanyaje yani? Unataka nini? Ah, swali zuri. Uzuri wake ni kwamba hizi timu zote zimebarikiwa kuna tunasema wale good finishers, wamaliziaji wazuri.
Ndio.
Rekodi zinaonyesha mpaka sasa, lakini lazima hawezi wakafanana kila kitu.
Yes.
Kwa hiyo unaposema kutaja mmoja huku mmoja huku, nadhani ni swali muafaka kuelekea hicho kivumbi na jasho ambacho mwisho wa siku bila shaka ni kuwapa furaha tu, kama wewe ulivyofurahi namna hiyo.
Ndio.
Una nini leo shehe wangu?
Ni kampeni ya taifa, sisi tunaambiwa bwana uzalendo.
Uko sahihi.
Tumetanguliza uzalendo tu.
Uko sahihi, na kuna kila sababu kila Mtanzania bila kujali itikadi, kwa sababu itakuwa ni kwa mara ya kwanza taifa letu linapeleka timu katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio. Yes.
Haijawahi kutokea tangu kombe hili litambulishwe kwa jina hilo la kombe la shirikisho. Kwa hiyo kuna kila sababu kwa kila Mtanzania aweke mbele uzalendo wake. Yale mambo yetu yale katika ligi yetu hapa kama kawaida, si ndio? Yale watani na nini na nini, yani Yanga na Azamu, Yanga na Namungo, Yanga na Simba, Yanga na timu yoyote. Lakini kwenye hili bila shaka kutakuwa na moral support, I mean kutakuwa na uungaji mkono wa kila namna kukamilisha hiyo kivumbi na jasho ili hatimaye ifuzu hatua ya nusu fainali na kumlipa vizuri Madam President, Amiri Jeshi Mkuu Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan, ambaye amedhihirisha tangu awepo madarakani muungaji mkono wa vitendo wa michezo na burudani na sanaa kwa ujumla, kwa sababu anajua ni maeneo ambayo vijana wake wanaajiriwa kwa kiasi kikubwa, wanapata riziki halali na pia wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo katika sura ya kwanza kabisa inasisitiza katika kipengele kimojawapo juu ya serikali iliyopo madarakani, yanazungumzia ilani ya 2020-2025 juu ya kuunganisha, I mean kuunga mkono shughuli hizi za michezo, burudani, sanaa, kwa sababu Watanzania hasa vijana waweze kujenga afya bora, waweze pia kupata sehemu ya kipato, lakini pia kupata fursa za ajira, na ndicho kinachoonekana.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Ndio.
Sasa kwenye swali lako, nimekulia muda.
Yes. Hapana.
Kweli bwana, tuanze kwa Rivers United. Rivers United, mshambuliaji wanayemtegemea anatokea upande wa kulia, huyu anaitwa Paul Acquah.
Ndio. Okay.
Watazamaji wako wazingatie, mgongoni huwa ana nambari 23.
Ndio.
Umri wake ni miaka 27. Ni raia wa Ghana, lakini anachezea timu ya Rivers United ya Nigeria. Maana yake ni mchezaji wa kimataifa wa Ghana anayecheza Nigeria. Wenyewe kule Nigeria, mashabiki wa Rivers United na wafuatiliaji wa ligi kuu ya Nigeria, huyu jamaa wanamtambulisha kama Speedman. Ana kasi ya ajabu. Wanamtegemea mno katika ujenzi wa mashambulizi yao Rivers United kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kukimbia, lakini uwezo wake wa kulenga lango, lakini uwezo wake wa kujua asimame wapi afanye nini.
Ndio.
Katika raundi ya 4 ya michuano hii ya hatua ya makundi kombe la shirikisho, kabla haijafika hatua ya robo finali, goli bora la wiki katika michuano ya kombe la shirikisho alifunga huyu mwamba.
Ndio. Ndio.
Alifunga kwa mguu wa kushoto siku waliposhinda mabao 3-1 dhidi ya DC Motema Pembe ya Kongo.
Ndio.
Alifunga kwa mguu wa kushoto, bao zuri sana. Siku hiyo alifunga hat-trick, si ndio? Huyu jamaa mpaka dakika hii ana mabao 4.
Ndio.
Huyu jamaa mpaka dakika ameshafanikiwa kupiga crosses zenye mafanikio 8. Kwa sababu yeye anatokea upande wa kulia, ni mshambuliaji wa kutokea upande wa kulia. Wakati mwingine tunasema tu ni winga wa kulia. Ushirikiano wake kwa karibu na mshambuliaji wao wakati anaitwa Nyima Nagwa. Ushirikiano wake kwa karibu na winga mwenzake upande mwingine anazungumzia Joseph Onoja, lakini pia na viungo wao hapa anazungumzia Ukeme Williams, lakini pia Maurice Chuku.
Ndio.
Umeifanya safu ya ushambuliaji ya Rivers United ichangamke kweli kweli kupitia kwa huyu mwamba huyu Speedman. Kitendo chake cha kufunga mabao 4.
Ndio.
Mabao 4 unajua ameyafungaje? Ameyafunga baada kucheza dakika 448 tu. Maana yake ni kwamba kwanza ameanza mechi 6.
Ndio.
Yes.
Katika mechi sita hizo amecheza dakika 448. Hakuwamo katika mechi ya awali ya hatua ya robo finali waliocheza na Yanga kule Nigeria. Wajua kwa sababu gani? Ni kwa sababu alikuwa ana majeraha. Kati ya sababu ambazo mwalimu Stanley Eguma wa Rivers United amezitoa kwamba zimechangia kwa kiasi fulani wao kupoteza mechi dhidi ya Yanga ni kukosekana kwa huyu mwamba.
Ah.
Yes.
Mwalimu ndio amepata kifichio hiko.
Amesema hicho, yes.
Bwana kwa taarifa unazo amepona bado?
Kwa sababu wakati anaenda kucheza na Yanga alikuwa tayari ameanza kurecover.
Ndio.
Tayari ameanza mazoezi na wenzake, lakini alikuwa anategemea kupata ruhusa ya madaktari ili apangwe katika mechi hiyo. Kwa sababu hadi kuelekea ile mechi dakika masaa machache kabla ya mechi, mashabiki wa Rivers United, viongozi wa Rivers United, wadau wote wa Rivers United walikuwa kama vile watu wenye sala na maombi kuona kwamba huyu bwana huyu Paul Acquah anakuwa fiti awemo uwanjani.
Ndio. Anaweza. Ndio.
Lakini hakupata ruhusa ya madaktari kwamba yuko fiti kucheza mechi ile, japokuwa alishaanza mazoezi kidogo kidogo. Kwa hiyo hakucheza. Bila shaka kama maendeleo yake ya kiafya akawa timamu kimwili, huenda akawepo uwanja wa Mkapa siku ya Jumapili dhidi ya Yanga.
Na sisi bwana wa Tanzania ndio tunataka hivyo ili awepo na yeye ili wakifungwa yes.
Unatakaje? Wakose kisingizio. Hakika. Na huyu jamaa katika mechi hizo sita alizocheza ametolewa katika mechi zote. Hakuna ambaye amecheza dakika 90.
Ah, okay, ndio.
Yes. Ndio maana amecheza dakika 448. Yaani katika dakika ukijumlisha amecheza dakika 448. Katika hizi dakika 448 amepiga mashuti 7.
448 sawa. Ndio.
Katika mashuti 7, matano kalenga lango. Katika mashuti matano kafunga mabao 4. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo shooting accuracy yake ni asilimia karibu 70.
Okay.
Yuko vizuri. Lakini jambo moja tu ni kwamba katika mabao yake yote aliyoyafunga ameyafunga dhidi ya timu moja.
Ndio. Ah.
Kayafunga dhidi ya DCMP DC Motema Pembe.
Motema Pembe.
Alipiga hat-trick mabao matatu, likiwamo bao ambalo liliteuliwa kuwa bao bora la wiki ya 4, wanaita wiki au round ya 4 ya CAF kombe la shirikisho, ilikuwa bao bora la wiki.
Ndio. Ndio.
Lakini akafunga tena katika mechi nyingine waliposhinda 1-0 kule kule Kongo, huyu Paul Acquah.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe mechi zote walizocheza hizi kawafunga tu DC Motema Pembe. Hakuwa na ubavu wa kuwafunga wengine. Lakini kumbuka mabao yake 4 katika mabao 9 waliofunga Rivers United.
United, yes.
Sorry, utaona hapo mchango wake ni mkubwa mno, kwa sababu ukichukua 4 halafu chini ukaweka namba 9 ambayo ni mabao 9 waliofunga ukazidisha kwa 100, utakuta hapo mchango wake ni takriban asilimia 44. Yaani mabao yote waliofunga Rivers United mpaka kufikia sasa, yeye amecheza mechi 6, kucheza mechi dhidi ya Yanga, lakini mchango wa mabao aliyofunga ni asilimia 44.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huyu unaona kabisa yeye ni mchezaji muhimu muhimu, na ndio maana walikuwa wanakesha kwa sala na maombi awe fit acheze dhidi ya Yanga inayotoka katika ligi bora namba 7 kwa mujibu wa CAF kwenye viwango vya ubora wa soka barani Afrika. Ligi kuu Tanzania bara ni ya 7, ligi kuu ya Nigeria ni nafasi ya 12.
Ndio. Ndio.
Sasa wanapocheza na lidubwasha litimu likubwa kama Yanga lililozaliwa mwaka 1935 ambalo lipo kwenye kiwango kweli kweli, hawatatamani Rivers United wamkose huyu mwamba Paul Acquah, raia wa Ghana.
Ndio.
Sasa kwa Yanga, Yanga hakuna mwingine tukimtaja isipokuwa tunazungumzia Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, ana miaka 28.
Mzee wa kutetema. Ndio.
Huyu bwana mzuri sana, anafunga kwa kichwa, anafunga kwa mguu wa kushoto, anafunga kwa mguu wa kulia.
Swadakta.
Ana qualities, sifa zetu tunazosema za mshambuliaji bora, kwa sababu mshambuliaji bora miongoni mwa sifa zake ni pamoja, kuna kitu inaita first touch, mguso wa kwanza wa mpira.
Ndio.
Usije ukawa ule unasema wewe unasema pia na mapresenter wengine napenda kutumia ni kwamba chumba na sebule.
Yes. Inatulizwa hapa kupokelea kule.
Mayele ana kipaji cha utulizaji mpira mzuri sana, na hicho ni sifa mojawapo muhimu sana kwa striker, kwa mshambuliaji.
Ndio.
Lakini ana kasi.
Ndio.
Kasi ni sifa mojawapo pia ya mshambuliaji. Lakini ana kitu tunasema football movement, mikimbio ya kimpira. Kwa sababu mshambuliaji hutakiwi uwe unakadiriwa kirahisi na walinzi wa timu pinzani, kwamba wewe huwa unasimama sehemu fulani wakuzuie kirahisi. Uwe unpredictable, hutabiriki. Wakati wanakuangalia kwamba wanaamini wewe utakuwepo kulia, upo kushoto, wakiambiwa kushoto upo katikati.
Ndio.
Mikimbio ile, najua unapenda sana hilo neno.
Mikimbio.
Hiyo ni sifa ya mshambuliaji bora, kuwa na mikimbio sahihi.
Ndio.
Lakini shooting accuracy, uwezo wa kupiga mashuti yenye kulenga lango. Lakini pia unahitaji uwe na self confidence, hali ya kujiamini wewe binafsi, kiasi kwamba hata pale unapokuwa katika wakati mgumu, wewe mwenyewe ndio unakuwa wa kwanza kujimotivate, Kujipa hamasa ya kufanya vizuri katika hatua inayofuata. Kwa mfano, umepiga shuti limekwenda nje, badala ya kukaa unalia na kujuta na kujing'ata meno, hapana, unasema hapana, inayokuja napiga tena mpaka nifunge.
Ndio. Ndio.
Mayele ana sifa hizi. Lakini pia uwezo wa kuruka mipira ya juu, tunasema jumping reach, anayo kubwa. Yanga wanajivunia huyu Mayele kwa sababu pia ana uwezo pia wa kudribble mipira.
Ndio.
Kumbuka Paul Acquah, wakati namuelezea nilisahau kukwambia kwenye kudribble mipira nayo ni sifa mojawapo. Paul Acquah katika mechi 6 alizocheza dakika 448 ashadribble, ashakokota mipira kwa mafanikio mara 9. Mara 9 maana yake katika mechi dakika 448 au katika mechi 6 alizocheza, maana yake katika kila mechi tatu, amini katika kila mechi tatu, yes.
Ndio.
Katika kila mechi mbili ana dribble mara 3, ukiweka hapo kwa uwiano, sio?
Ndio.
Yes. Mechi mbili ana dribble mara 3, mechi moja ana dribble mara 1.5. Sasa mna makadirio ya kudribble mara 1.5.
Mara 1.5, ndio.
Ndio maana nasema mechi mbili anakokota mpira mara 3 kwa mafanikio.
Mara tatu. Yes.
Bila shaka watazamaji wako wanajua neno tunaposema kukokota. Kuondoka na mpira kutoka eneo moja hadi nyingine, pointi moja hadi nyingine, kwa chenga, kwa kasi, ukiwa nao wewe mwenyewe badala ya kupiga tu hivi hivi.
Ndio.
Paul Acquah amefanya mara 9. Mayele dribbling hizo amefanya mara 15 katika mechi 7.
Ndio maana hatari.
Hatari.
Ndio.
Kwa sababu maana yake hapo katika kila mechi moja anafanya mara 2 kwa mafanikio. Kumbuka huyu dogo, nasema dogo kwa sababu ana miaka 27, Mayele 28, anastahili kuitwa kubwa huyu dogo kwenye umri, si ndio?
28. Ndio. Sawa.
Yeye tunasema mara 3 katika mechi mbili, Mayele mara 2 katika mechi moja.
Mara mbili katika mechi moja, ndio.
Umeona hapo sasa mwenyewe unaweza kujua hapo mbivu na mbichi, sio?
Sadaka. Yes.
Lakini Mayele amecheza dakika 608, maana yake yuko fiti kweli kweli. Mechi 7 kacheza zote 7, mechi moja tu katolewa, kacheza dakika 608.
Okay.
Mayele huyo.
Ndio.
Katika dakika 608 Mayele mpaka dakika hii, katika wachezaji wote walioingia hatua ya robo finali na timu zao wenye uwezo na ujasiri wa kufanya majaribio, kupiga mashuti kuelekea kwa wapinzani, Mayele namba 1.
Ndio. Okay.
Ameshapiga mashuti 22.
Kwenye timu zote hizi.
Zote zote. Sasa chukua ASEC, FAR Rabat, sijui Rivers, Pyramids, taja unaojua, Marumo Gallants.
ASEC, Rivers, Falabati,
Mayele ashapiga.
Mayele wa Yanga Afrika huyo.
Yes.
Ndio.
Kama vile anavyofanya katika ligi kuu, ambapo mpaka sasa ameshapiga kwenye ligi kuu mechi alizocheza ashapiga mashuti zaidi ya 70 na kuwa kinara wa majaribio ya kutaka kufunga. Kwa sababu kumbuka, mshambuliaji bora lazima uwe unafanya majaribio.
Okay.
Sisi kwa ukipangwa unaweza ukajikuta ukamaliza dakika 90 kama huna hulka, huna instinct, uwezo ule wa kujua hapa goli lilipo ukalinusa ukajaribu, unaweza kawa dakika 90 upige shuti hata moja.
Ni kweli lakini sio mimi. Mimi striker mzuri sana mzee wa data.
Nakujua bwana, nakujua mzuri mzuri, lakini sitashangaa ukicheza dakika 90 hujafanya jaribio, kwa sababu una namba nyingi unazijua vizuri zaidi.
Labda dogo ambaye yuko nyuma kamera Brad James. Labda nisiwe fiti siku hiyo.
Haya bwana.
Sawa.
Sasa Mayele kwenye ligi kuu ya bara ashapiga mashuti zaidi ya 70 na ndiye kinara wa kupiga mashuti.
Ndio.
Ndiye kinara wa mabao na mabao 16. Anaongoza kwa mabao. Wanaomfuatia na mabao 10 huko. Najua unawajua.
Ndio.
Akiwemo Moses Phiri na mabao 10 na wengineo.
Saido.
Saido Ntibazonkiza.
Yes.
Sasa hata kwenye kombe la shirikisho mpaka kufikia hapa tulipo, yani ukichukua mechi walizocheza 6 za hatua ya makundi na mechi ya awali ya robo finali, mchezaji anayeongoza kufanya attempt nyingi, majaribio, Fiston Kalala Mayele ashapiga 22 katika mechi 7.
Ndio. Mayele.
14 kalenga lango, lakini makipa wamembania bania kwa sababu kama umepiga umelenga lango maana yake ushafanya kazi yako kama striker.
Ndio.
Kilichobaki sasa usubiri huyo uliyempigia naye anafanya jitihada zipi. Sasa mabeki, amini makipa wa upinzani wamefanya kazi ya kutosha, matokeo yake amefunga mabao 5. Maana yake 9 yameokolewa na makipa wa timu tofauti tofauti.
Ndio.
Sasa mabao haya 5 anamfanya hapa tunapozungumza ndiye kinara wa mabao katika kombe la shirikisho. Katika wachezaji wote yeye ndio yuko top pale, anaongoza kwa mabao.
Ndio.
Ana mabao 5, yupo pamoja na mtu anaitwa Ranga Chivaviro, fundi sana huyu wa Marumo Gallants. Kwa hiyo ndo anaongoza pale kwa mabao juu. Kwa hiyo Mayele sio tu anaongoza kwenye ligi kuu Tanzania bara hapa tunapozungumza, anaongoza pia kwa mabao kwenye kombe la shirikisho mpaka hapa tunapozungumza.
Ndio.
Sawa?
Ndio. Watu wanatakiwa waelewe vizuri kwamba Mayele huku kwenye ligi hajabahatisha, hata kwenye shirikisho pia anafanya hivyo hivyo kama alivyofanya kwenye ligi.
Yes. Yes. Hakika.
Kwa hiyo huyu sio mchezaji, wanasemaje, mnatumia neno gani wachambuzi? Au sisi hapa mapresenter tunatumia? Sio mchezaji wa kipolepole huyu.
Unajua mwenye kabisa, sio kumchukulia poa.
Ni mchezaji wa moto huyu.
Sio kumchukulia poa.
Mayele hajapoa huyu.
Yes, lakini hilo unathibitisha kwa takwimu kama nilivyokuambia na mabao 5.
Yes, ni kweli.
Maana yake ni kwamba Kuna kipimo unajua, tunasema ukitaka kujua huyu mshambuliaji bora, huyu mshambuliaji bora sana, huyu mshambuliaji wa kiwango cha dunia, huwa ukichukua idadi ya mabao ukagawanya kwa idadi ya mechi, kama jibu lako likiwa 0.5, tunasema huyo ni mshambuliaji bora.
Ndio.
Yaani mchezaji akiwa ukichukua idadi ya mabao ukigawanya kwa idadi ya mechi, jibu lako likawa 0.5, huyu ni mshambuliaji bora.
Ndio. Ndio.
Kama jibu lako litakuwa 0.75 au 0.5 mpaka 0.75, huyo mshambuliaji bora sana.
Ndio.
Ikiwa 0.75 kwenda juu, tunasema ni world class striker, mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia.
Cha dunia, yes.
Sasa Paul Acquah, kumbuka mechi 6 kafunga mabao 4.
Manne.
Ukichukua 4 ukaweka 6 ukafanya ukokotozi ukakotoa hapa. Kiingereza wanasema calculate. Ukifanya calculation zako kwa usahihi utapata 0.66.
Ndio.
Kwa hiyo Paul Acquah ni mshambuliaji bora.
Ndio.
Mayele ana mabao 5 katika mechi 7. Ukifanya hizo computations huko kukokotoa huko utapata 0.71. Yaani ukachukua 5 chini 7, jibu litakalopata ni 0.71. Kwa hiyo ni mshambuliaji bora sana, anaelekea kuwa mshambuliaji wa kiwango cha dunia.
Moja, yes. Cha dunia, ndio.
Sawa. Lakini hiyo haitoshi. Mayele zile sifa nilizozitaja zile movements, matokeo yake anafunga mabao mengine yanatokana na jitihada binafsi, tunasema solo goals.
Yes.
Mfano katika mechi dhidi ya Rivers United, lile bao la pili aliyowadhuru Rivers United, kama unakumbuka vizuri, alitoka karibu na katikati ya mstari wa uwanja, akachomoka, akachomoka, akaingia ndani, akafunga bonge la bao. Hasubiri tu zile tap in. Hii ni sifa ya ziada ya Mayele.
Ndio.
Lakini sio hilo tu, Mayele haya mabao 5 aliyoyafunga hajaonea timu moja. Ameifunga Real Bamako mabao mawili kwa sababu alifunga kwao kule katika sare ya 1-1 ya Yanga dhidi ya Real Bamako, bao alifunga Mayele.
Ndio. Ndio.
Lakini walipokuja kwa Mkapa katika mabao walioshinda waliofunga Yanga 2-0, moja alifunga Mayele.
Ndio.
Lakini alifunga dhidi ya US Monastir kama unakumbuka.
Ndio.
Kwa hapo inakuwa mangapi?
Matatu, yes.
Matatu. Lakini akawafunga na Rivers wenyewe mabao mawili.
Mawili, ndio.
Paul Acquah amefunga timu moja tu, DC Motema Pembe. Mechi ya kwanza alishinda 1-0 kule Kongo alifunga.
Alifunga yeye, ndio.
Mechi ya marudiano akashinda 3-1 dhidi ya DC Motema Pembe, yote kafunga yeye.
Ndio.
Kwa hiyo tunasema mshambuliaji hatari kafunga manne, lakini yote dhidi ya walinzi wa timu moja.
Kwenye timu moja.
Mayele amefunga dhidi ya timu tatu, sio?
Ndio.
Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho unaona kama ni cha ziada kwa Mayele. Uliniambia, ulinitaka nieleze wachezaji wa kuchunga au wote wawili.
Ndio.
Mimi sitawapa mbinu Rivers wafanyeje ili wamdhibiti Mayele, kwa sababu hiyo watapambana na hali yao.
Ndio.
Uzalendo kwanza, umetoka kusema tusije tukaharibu mambo ya kivumbi na jasho.
Ndio. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Lakini Yanga naweza nikawaambia ni kwamba huyu Paul Acquah akiwa uwanjani, service provider wake anayempa huduma ya mipira nambari 1, kuna mtu anaitwa Morris Chukwu.
Okay.
Morris, tena jina lake basi, Morris Oguchu Chukwu. Huyu kwa sababu Rivers United kwa kawaida mwalimu Stanley Eguma huwa anawapanga 4-3-3.
Ndio.
Sasa katika hii tatu ya katikati kuna mwamba huyu katikati hapa, ndio huyu anaitwa Morris Chukwu, mgongoni namba 11.
Chuku. Ndio.
Mechi iliyopita hakucheza. Huyu jamaa ndo pasi master wa Rivers United.
Ndio.
Tutamfafanua zaidi katika session zako nyingine.
Ndio.
Lakini ameshampa pasi 26 Paul Acquah. Yeye katika ugawaji wake wa pasi, si ndio? Ameshampa winga wa kushoto tunazungumzia Joseph Onoja pasi 26, alafu Paul Acquah pasi 26.
Ndio.
Style yake kucheza pale katikati huwa havuki katikati ya mstari, anakuwa nyuma tu ya kiduara pale. Pasi zake unaona anapiga kama muundo wa manati. Najua watazamaji wako wanajua manati yakoje.
Yes.
Yanatenza. Ndio maana unaona kulia kwa Paul Acquah akapiga pasi 26, kushoto kwa Joseph Onoja akapiga pasi 26.
Ndio, kushoto. Okay.
Huu ni uwiano wa mechi zote, sio kwamba anapanga sasa anapiga hivi, lakini automatically inakuja inaonyesha hivyo. Haya ninayosema ni kwa mujibu wa CAF na michoro anaonyesha.
Ndio.
Sasa akipiga huku kulia kwa Paul Acquah, hiki ndo kiberenge, wakimuita speedman, Kiswahili safi kabisa cha kisoka. Tunaweza kusema kiberenge au unaweza kusemaje?
Winga teleza au unaweza kumuita.
Hivyo hivyo vyote hivyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukishamuona Morris Chukwu ambaye yeye ni right footer, yani anatumia mguu wa kulia, anajiseti, akitaka kuinua macho tu tayari mabeki wa Yanga na walinzi concentration, yani umakini wao uwe kwa Paul Acquah, kwa sababu Akiupata akiwachomoka tu itakuwa ngumu kumpata.
Ndio.
Sawa. Lakini pia namna nyingine ya kumkabili ni kuhakikisha kwamba hapati nafasi ya kutosha, kwa sababu anapenda sana apate nafasi. Akiweka mpira mbele kumpata shughuli. Lakini pia huwa anafanya high pressing, ule ukabaji wa juu, anamtegemea pia katika kufanya hayo. Ndio maana ameshacheza faulo 10 mpaka sasa kuelekea kwa wapinzani.
Okay.
Wakati yeye kachezewa faulo ngapi unajua? 6 tu.
Okay.
Mayele mpaka dakika hii kashacheza faulo 7 kutokana na pia naye anafanya ukabaji wa juu, high pressing kwa ajili ya manufaa kuinufaisha timu yake ya Yanga, lakini naye kachezewa faulo 7.
Ndio.
Kwa hiyo Mayele kafanya faulo 7, kachezewa faulo 7.
Kachezewa 7. Ndio.
Tukienda katika zile kanuni zile za motion za physics, tukikumbushia tu, action and reactions are equal and opposite.
Ndio.
Kwa Mayele ukidungua na kudungua, ukimchezea faulo naye anakuchezea faulo, ukimletea za nungunungu tata. Kwa hiyo ndio maana kachezewa faulo 7 naye kacheza 7, si ndio?
Naye kacheza 7, yes.
Lakini huyu bwana huyu yeye kachezewa 6, kacheza 10.
Ndio.
Kwa hiyo hapo unaona nimejaribu kueleza vya kutosha, lakini the bottom line, jambo la msingi, striker hivi vyote mbwembwe, mipira inaingia wavuni au wote wanatumbukiza mipira wavuni kwa kiasi gani?
Yes. Ni kweli.
Mayele ashafunga 5, Paul Acquah kafunga 4.
4, yes.
That means, maana yake ni kwamba katika hii mechi pamoja na kivumbi na jasho kuelekea nusu fainali, pamoja na utamu mvuto katika nafasi mbalimbali mule uwanjani, maana kumbuke nakutana timu ambazo kwa mujibu wa CAF hivi sasa zote zina viwango sawa kwenye ranks zile za CAF, yani katika nafasi za ubora.
Ndio.
Yanga ni nafasi ya 28, Rivers United iko katika nafasi ya 28.
Ndio.
Atakayefuzu hatua nusu fainali anamwacha mwenzake, ana jump anakwenda kwenye nafasi ya 20 kwa sababu atatimiza pointi 15. Akifuzu tu nusu fainali anamwacha mwenzake.
Ndio.
Kwa hiyo na wachezaji wao wengi ni wa ubora wa kiwango cha juu, si ndio? Sasa maeneo mazuri ya kuvutia yatakuwa mengi, lakini mojawapo litakuwa hii vita hii ya kujificha baina ya Mayele na Paul Acquah, kwa sababu Mayele ana mabao 5, Paul Acquah na 4, maana yake yupo nyuma tu ya Mayele. Anajua akifunga naye anakuwa miongoni mwa wale ambao wanaongoza kwa mabao wakiungana na Ranga Chivaviro wa Marumo Gallants.
Ndio.
Lakini Mayele atatamani aendelee kutanua uwigo, aendelee kufunga zaidi, aachane na watu kama Paul Acquah, muache kule dogo na miaka 27 na miaka 28, si ndio?
Ndio. Ndio.
Vipi? Nadhani anatosha, lakini ni eneo la kuvutia sana na kulitazama.
Yanatosha.
Kumbuka Mayele namba 9 mgongoni, Paul Acquah namba 23 mgongoni.
Ndio.
Kwa nini kama upo Dar usiende kwa Mkapa hapo kwenda kushuhudia kivumbi na jasho?
Kivumbi na jasho. Ndio.
Kama upo nje ya Dar lakini una access, una uwezo wa kufikia TV, kwa nini muda wa kuchezwa mechi usikae uangalie hiyo mechi huku ukiombea Yanga itimize dhamira ya kivumbi na jasho kwa kupata matokeo bora na kufuzu nusu fainali, kuwapa raha wa Tanzania, kumpa raha yule aliyewaahidi bao moja milioni 5.
Ndio. Milioni 5.
Tunazungumzia Amiri Jeshi Mkuu wa nchi yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan.
Hassan, yes.
Hakika
Aya, mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, lakini bado hapa hatusemi kwamba imeisha mpaka ishe. Tutarejea tena hapa.
kweli kivumbi na jasho.
Yes.